Niwakaribishe watu wote Tanzania na Afrika na ulimwengu wote, watu wapenda haki na amani. Ujumbe huu niliutoa tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2024 kwenye dakika 46 na sekunde 8, lakini nimeuanzia kwenye dakika ya 25 hivi ama 24 kuelekea mwisho, kwa sababu unatimiza unabii wa yale mambo ambayo niliyanena kule, lakini watu au viongozi wetu hawakuweza kutii, na sasa hayo yanayotokea ni matokeo kwa sababu watu wanadharau viapo na maagano yao. Ujumbe huu utaenda kutuonyesha jinsi ilivyo, na tutaurudia kwa wote pamoja, na kisha tutaelewa kwamba Mungu anachokisema lazima akitimie, na watu akitii hufanikiwa, wasipotii hawafanikiwi. Katika video hii tunachambua maana ya kiapo au viapo katika nchi zetu, tukiangazia umuhimu wake na mchango wake katika kudumisha umoja na uaminifu wa viongozi na raia. Kila kiapo kinabeba ahadi ya kuheshimu sheria, taratibu na maadili ya kitaifa. Kwa sababu hiyo, viapo vyetu tunaapa, lakini kuna kitu kinaitwa maagano. Maagano ni ile katiba ya nchi husika, katiba ya chama, katiba ya nchi, katiba ya dini. Sasa kuna taratibu na sheria zake ambazo tumeziwekea ambazo huleta uaminifu au utulivu. Tusikie ujumbe wa kipekee kutoka kwa Mungu. Huu ni ujumbe wa kipekee kutoka kwa Mungu juu ya taifa letu, ukiashiria majukumu yetu kama wananchi na viongozi, kwa sababu tumeshapoteza mwelekeo huo. Sasa haya mambo yanayotokea yanaligharimu taifa kwa ujumla wake. Nitangulia tu kusema ya kwamba Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia siri ya watumishi wake manabii. Amos sura ya 3 mstari wa 7. Kinachoendelea katika nchi yetu, kwa sababu watu walidharau viapo vyao, wakavunja maagano, na sasa wanaendelea kuyavunja. Tuangalie mwanadamu unapoapishwa, kwa mfano labda kiongozi fulani, unaapishwa kulingana na katiba ama na kitabu chako husika cha dini. Mungu anakuwa pamoja na wewe kwa sababu ya hicho kiapo na kwa sababu ya hilo agano. Nimetangulia kusema ya kwamba katiba yetu inatujumuisha watu wote, Wakristo, Waislamu, waganga wa kienyeji, machifu. Ujumla wake katiba ya nchi inatujumuisha watu wote. Kwa hiyo ukiapishwa, kwa hiyo Mungu anakuwa pamoja na wewe kwa ajili ya hicho kiapo ambacho sasa unahitaji kitii, kwa sababu Mungu anapokuwa amekuchagua sio kwamba wewe ni msomi zaidi au mzuri zaidi au una uwezo mkubwa zaidi. Hapana, Mungu amekuchagua kwa neema na ili uongoze kupitia katiba au makubaliano mliokubaliana, katiba, maridhiano. Sasa tunaona ya kwamba mtu baada ya kuapishwa, Mungu anakuwa pamoja nawe. Baada ya muda machifu hao wakajiorganize nao wakaenda kukuapisha tena kwa katiba yao ambayo haiko katika maandiko. Wanakupa vitu ambavyo wanajua wenyewe mkononi, na wanakuapiza maneno, utaongoza nchi hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. Kwa hiyo kiimani ya kwamba agano la kwanza au apisho la kwanza linakuwa halina nguvu, lenye kuwa na nguvu ni lile la mwisho. Sasa kama Mungu alikuwa pamoja nawe mwanzo, sasa agano la pili Mungu hawi pamoja na wewe, kwa sababu utawatumikia hao waliokuapisha kwa miungu yao. Sasa madhara yake yanakuwa makubwa katika nchi, kwa sababu wamekuapisha hao waganga na utaongoza nchi kwa staili ile. Kwa hiyo tunapokuja sasa kwenye utaratibu mwingine ambao umejiwekea, hauwezi ukaufuata. Kwa mfano juzi juzi kiongozi aliapishwa na hao waganga wa kienyeji na akampa utaratibu kama ulivyosema. Juzi juzi tena unampigia ramli ya kwamba viongozi ya kwamba kura zote za ndio watapewa wabunge wa chama chake, na kura zote za ndio atapewa rais au kiongozi fulani. Sasa kwa mantiki hiyo, ukiuliza au ukijiuliza kwamba swali, hawa machifu ni chama cha siasa au ni dini? Na ikiwa ni chama cha siasa, mbona kimeanza kupiga kampeni kabla ya wakati? Lakini ikiwa ni dini, mbona inachanganya siasa na dini? Na katiba yao na usajili wao ni upi? Sasa katika ulimwengu wa roho ni agano ambalo Mungu analiangalia na shetani analiangalia. Kwa hiyo tunapoona mafarakano haya yanaendelea ni kwa sababu tu watu walidharau viapo vyao na maagano. Mambo yanayoendelea. Chama kimoja cha siasa kiongozi wake anatamka neno ambalo linaleta taharuki katika nchi, hachukuliwi hatua yoyote. Chama kingine kinatamka maneno ambayo pia yakaonekana kwamba yanaleta taharuki katika nchi, kinapelekwa mahakamani. Tukumbuke yuko refari katikati. Makanisa, kanisa moja kiongozi wao akatoa tamko la kuonya juu ya utekaji, akaambiwa anachanganya dini na siasa, akafanyiwa jaribio la kuuawa. Kwa neema ya Mungu, Mungu akamponya pamoja na wengine walioingia katika majaribio hayo ya kuonya, lakini kanisa lake halikuweza kufungiwa. Mtu mwingine naye akatamka maneno hayo ya kuonya, akaambiwa anachanganya siasa na dini. Kanisa lile likafungiwa. Kanisa lile likafungiwa. Mambo kama haya unapoona yako kwenye mkanganyiko, kwa sababu hata yule msajili wa vyama vya nje, msajili wa vyama yeye ni refari, lakini unaona ya kwamba pia naye maagano au viapo vile au kiapo alichoapisha ili atunze yale maagano hayatunzi wala hayafati. Matokeo yake sasa kelele na mafarakano haya ambayo yanaendelea sasa. Kwa uchache, Mungu atusaidie sasa tusikilize hiyo video ambayo itatupa mwelekeo kuanzia dakika ya 24 au 25 hivi mpaka mwisho, yenye ujumbe huu ambao leo sasa unatokea au unatimia unabii. Ni sehemu A, lakini pia kuna sehemu B ambayo pia inafanana na hivyo hivyo, lakini nayo nitaigawa kuanzia dakika ya kwanza, ina dakika kama 39 sehemu B, kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 15 inawahusu waonyaji, na kuanzia dakika ya 15 mpaka mwisho inawahusu watawala au waamuzi. Sasa Mungu atusaidie sana, hasa habari ya katiba, katiba ambayo ni agano linalotunza haki na amani kwa watu wake. Hata kama iwe katiba ya chama, mtu kiongozi akikengeuka, basi mambo yanaharibika. Iwe katiba ya nchi, mtu akikengeuka asipotunza viapo vyake na kulinda maagano, nchi inakengeuka. Hata kama ni kiapo cha dini, dini fulani, yaani katiba ya dini fulani, kiongozi akikengeuka mambo yanaharibika, kwa sababu mahali popote mara nyingi wanaosababisha vurugu na kutoleta amani ni viongozi na wasimamizi na waamuzi katika nchi wanapokuwa wameacha, wamedharau viapo vyao, wakaacha kutunza maagano. Sasa tusikilize huo ujumbe ambao unakuja, lakini tukumbuke kwamba tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2025 Mungu alinipa ujumbe ya kwamba mwezi wa 8 nitamuondoa, lakini hakuniambia ni nani. Sasa tujiandae wote tu wasafiri kutoka katika hii dunia ambayo tutaiacha kama ilivyo, lakini Mungu atukuzwe kwa leo ambao wanatumaini la kwenda katika uzima milele. Karibuni sana.
Mungu atusaidie, kwa sababu tunapoapa mbingu inasikia, ardhi inasikia, na katika ardhi ndio tumetoka katika udongo huu. Yaani sisi ni udongo, sisi ni ardhi. Na ukisikia ni taifa, taifa ni ardhi, udongo ni ardhi, nchi ni ardhi, ndio maana unaitwa mwananchi. Kwa hiyo viapo hivi vinaambatana na kila ambacho Mungu ametuagiza. Tuangalie mistari mingine. Mungu alitia kiapo katikati ili kwa vitu viwili visivyobadilika. Kitabu cha Ibrania sura ya 6 mstari wa 16 hadi wa 20. Biblia inasema, maana wanadamu huapa kwake yeye aliye mkuu kuliko wao, na kwao ukoma mashindano yote ni kiapo kwa kuyathibitisha. Katika neno hilo Mungu akitaka kuonyesha zaidi sana hiyo ile ahadi, jinsi mashauri yake asivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambapo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu, tulionayo kama nanga roho yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia, alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu, amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkizedeki. Tunaona hapa kwamba kumbe Mungu alitia kiapo katikati ya vitu viwili visivyobadilika. Na bado narudia kwamba wewe umeapishwa katika katiba hii, hautaki kubadilika. Na kwanza elewa ya kwamba Mungu amekuchagua, na anapokuwa amekuchagua akakupa nafasi yoyote katika utumishi wako, sio kwamba wewe unazidi au wewe ni msomi zaidi ya wengine, la hasha, bali Mungu tu amekupa neema na rehema usimamie hayo. Na ndio maana unapokosea au unapoenda isivyo, hawa walio wasomi zaidi au wenye uelewa zaidi yako wewe watakwambia, na wakikwambia, yawezekana itategemea watakwambia kwa lugha ipi. Sasa yawezekana ukakasirika sana, ukasema wananidharau, wananitukana, labda kwa sababu hivi na vile. Kumbe tu ya kwamba umeathiri au umedharau maagano, umevunja maagano, ukadharau kiapo chako. Kwa sababu hiyo ardhi ina uhusiano na wewe ulipoapa. Nasema tena, maandiko yanatueleza kwamba nchi husikia, ardhi husikia, udongo unasikia. Kwa hiyo hakuna unachoweza kufanikiwa ikiwa tutaenda katika kinyume na maagano, maridhiano, makubaliano ambayo ni katiba pamoja na neno la Mungu. Na maana kama tulivyojifunza kwamba mtu huinua mikono kuelekea mbinguni, anainua mikono kuelekea mbinguni. Nini? Hatobadilika katika hayo ambayo anaapishwa. Na Mungu alisaidia taifa hili. Nasema na nyinyi watawala, nasema na nyinyi vijana ambayo kesho mtakuwa watawala, mtambue ili mpate kufanikiwa. Mtii kila ambacho mmekubaliana, mtii ambacho mmekubaliana. Kinyume cha pale haufanikiwi. Watu watakupigia kelele, watu watakulani na laana itakupata, hutofanikiwa. Na Mungu atusaidie. Kuna agano ambalo likishathibitika ni la kibinadamu hilo. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 15 anasema, ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likiisha kuthibitika, hakuna mtu alibatishaye wala kuliongeza neno. Hilo ni agano la kibinadamu. Tunaweza kufikiria tuna agano au tuna makubaliano juu ya muungano wa taifa letu la Tanzania na Zanzibar, Tanganyika na Zanzibar. Hilo ni agano. Waliotangulia walichukua udongo wakauchanganya, wakasema maneno, ni viapo walivyoviapia. Je, swali hilo agano tumelilinda? Tumelitunza?
Na tumetunza vile viapo ambao hao ndugu waliotangulia walifanya hayo, Mwalimu Nyerere pamoja na Rais hayati aliyoko Zanzibar. Je, tunatii? Na kama tumeshaondoa baadhi ya vitu katika mapatano yetu, maagano yetu, maridhiano yetu, madhara yake ni nini kwa viongozi wanaotawala? Madhara yake ni nini kwa watu tunaotawaliwa? Kwa sababu ardhi ile iliyochanganywa iko kinyume na jinsi ambavyo mnavyoongoza, kwa sababu mmedharau maagano, mmevunja maagano, mkadharau viapo. Biblia inasema katika Waebrania sura ya 9 mstari wa 16 hadi wa 17, maagano, maana ya agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu lilipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa ikiwa yu hai yeye aliyelifanya. Kwa hiyo kama waliotangulia waliweka maagano, wakanena maneno, wakatamka tamko la nguvu, Mungu alithibitisha. Na walivyokuwa wako hai, maagano yale au maelewano, mapatano hayakuwa na nguvu. Walipokufa, yale maagano yanakuwa na nguvu kulivyo walivyokuwa hai. Kwa tambua ndugu yangu, unaporithishwa kwamba wewe utakuwa labda kiongozi wa mahali fulani katika taifa ama waziri mahali fulani, kumbuka agano lililoko ni katiba yako pamoja na neno la Mungu. Unapoenda kinyume, ndipo hapo kelele zinapotokea. Na bahati mbaya sana tunapokuwa tumeasi ama hatutambui kusudi la Mungu juu ya viapo tulivyokuwa navyo, tunakosea, tunafanya ufisadi na mambo kadha wa kadha. Miongoni mwenu yule anayetii kiapo chake kama alivyoapishwa, awe mbunge au waziri, anapotii akamwona mwingine au waziri anaenda tofauti, anapomwambia kwamba umekosea, kwa maana hiyo kwamba kile kiapo chako na agano uliopewa hukulitimiza, anakuwa mkali. Na kama wengi wamekuwa waovu, basi hawa waovu wenzio wanamtetea. Wakishamtetea naona huyu hafai, huyu anatukana, huyu si ni nini. Ni kwa sababu kumbe watu wameshindwa kutii na kuamini vile viapo vyao, wanashindwa kulinda maagano na viapo vyao. Matokeo yake kelele zinatokea, matukano yanatokea. Ni kwa sababu tu watu walishindwa kuelewa kwamba vile viapo ni muhimu sana, ambapo vinaendana na maagano. Na Mungu alisaidia taifa hili la Tanzania, maana tunakoenda hatuelewi, kwa sababu watu wamedharau viapo vyao ambavyo vinaendana na maagano. Kwa hiyo hapo tunaelezwa kwamba urithi, kwamba maana agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu lilipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa ikiwa yu hai yeye aliyelifanya. Kwa hiyo tutafakari yote tunafanya, na kama narudia tena kwenye katiba yetu tumeondoa baadhi ya mambo kinyemela, kisiri, hatuwezi kufanikiwa. Na ndio maana hapo inapokuja sasa kwamba kwa kuwa kuna mchakato wa kutengeneza maagano mengine, maridhiano mengine pia, ili tuende sambamba, basi ni haja ya wakati huu kurekebisha hayo mambo ambayo aidha iliondolewa kwa siri katika agano la kwanza ambalo liliendana na viapo, na wale waliofanya ile agano na viapo vyao hawapo, kwa maana lina nguvu lile agano. Ni sawa na baba yako au mama yako au mzazi wako akakuapia jambo ama la baraka ama la laana. Ikiwa atakuwa amekubariki baba yako, hata atakapokuwa amekufa wewe utabarikiwa. Lakini kama atakuwa amekulani, atakapokufa ile laana inakupata. Ndivyo sisi katika uongozi tunapolithi tuangalie yale maagano. Na hata tukiangalia, Mwalimu Nyerere alisema msibinafsishe Bandari, msibinafsishe reli, msibinafsishe viwanja vya ndege. Lile lilikuwa agano, liliendana na viapo, na akasema ni mali ya wananchi. Sasa wakati ule utawala wa hayati Mkapa, miaka 5 alitawala na akataka kubinafsisha. Mwalimu alimwambia usifanye hivyo kwa kuwa ni mali ya wananchi. Lakini miaka hiyo 5 mwishoni Mwalimu akafa. Ile miaka 5 mingine ya marehemu Mkapa alisema, alihakikisha kwamba anabinafsisha mashirika. Ndivyo alivyofanya. Lakini kulikuwa na ugumu sana, hasa shirika la reli. Watu walikufa katika ajali. Watu walikufa katika ajali kwa sababu walitamka maneno na maneno yale yakaandikwa katika ardhi yakasababisha ajali. Lakini si hivyo tu, kwamba mpaka mwisho wa siku shirika lilikuwa linaenda kufa. Shirika lilikuwa linaenda kufa. Na nini? Ni kwa sababu alidharau viapo pamoja na maagano aliyorithi kutoka kwa waliotangulia. Maana Mwalimu Nyerere hakufanya hivyo, Mzee Mwinyi hakufanya hivyo katika uhai wao, hawakufanya hivyo. Hivyo ukirithi kitu tambua. Ndio maana wengi wanasema kwamba mizimu ya mtu fulani inamsumbua. Si hivyo, ni ardhi ambayo yenyewe iliandika na mbingu iliandika juu ya maagano na maridhiano. Na ndio maana mtu hawezi akafanikiwa ikiwa ataenda kinyume. Otherwise, ya kwamba kuna mambo ambayo ni mazuri mnayapeleka bungeni, wabunge wanawakilisha wananchi wote katika taifa husika, katika kabila zote zilizoko katika taifa. Ndipo ambapo mnapofanya maagano kama hayo, mnakubaliana wote pamoja, hakuna wa kulaumiwa, na mtu akiyapata hakuna mtu anaweza kupiga kelele wa kulalamika. Dhuluma na uasi na mambo mengine yanatokana kwa sababu watu wameasi, wameacha maagano, wamevunja viapo vyao. Sasa ni wajibu mimi na wewe kujiuliza kama kuna maneno hayo yaliyotamkwa na waliotangulia na hawapo, na wengine pia waliokuja na wakasema mambo haya yalifanyika na kitu tofauti, tusije tukabinafsisha tena. Na hiyo ni kauli ambayo pili ilirudia katika ardhi, ikaandikwa katika ardhi. Na mtu anaposema anasema huyu ni mchochezi, anasema ardhi imegoma, ardhi haikubaliani, ardhi imefanya kinyume na maagano na viapo. Kwa mfano, katiba yetu inaeleza endapo kama rais aliyoko madarakani ikitokea lolote la ugonjwa ama kufa, makamu wake yeye ndiye atakuwa kiongozi na kwa utaratibu. Mkivunja lile agano kwamba huu kafa tufanye uchaguzi, huyu makamu asiweko, ni vibaya, ni laana, kwa sababu mmejiwekea hivyo. Kwa ndio maana kulikuwa hakuna namna yoyote ya kufanya baada rais mpendwa Magufuli alipofariki. Kwa hiyo kulikuwa na namna yoyote ya kufata katiba. Na vivyo hivyo wewe unapoingia na kuapishwa katika katiba hiyo, ufate yaliyomo katika katiba. Ndivyo inavyokuwa. Na wakumbusha tu, kinyume cha pale hakuna anayeweza kufanikiwa. Hakuna anayeweza kufanikiwa. La yangu ni kuwakumbusha, msiseme huyu mtu akatoka wapi. Niko katika taifa hili la Tanzania, nimezaliwa katika hili taifa la Tanzania, naishi Tanzania. Nawakumbusha watu wa Mungu, wateule wa Mungu, viongozi na watumishi wa Mungu, mnaosikiliza kila sauti, na zingine za kutukana mnazisikiliza hivyo, zingine za usia mnazisikiliza hivyo, za ushauri mnazisikiliza hivyo. Ila Mungu hachagui ni nani amtumie kwa kusudi lake. Yesu alikuwa mfano. Yesu alikuwa mfano katika kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 12, Yesu anasema maneno haya habari ya mtu akifa, sura ya 12 mstari wa 24, nasema amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Maana yake kwamba mtu anapokuwa amekufa ni kama mbegu, na kisha ikikaa ile mbegu hutoa mazao mengi. Maana yake kwamba mtu aliyetengeneza au aliweka agano akifa, lile agano linakuwa na nguvu kulivyokuwa yeye alivyokuwa hai. Kwa ndio maana hata kama ni nabii wa Mungu ukimuua, lile neno alolisema mwanzo linakuwa na nguvu kulivyo alivyokuwa yu hai. Kwa maana Yesu alipokuwa yu hai aliwafundisha wanafunzi, aliponya magonjwa, watu walitembea, viwete walitembea, lakini wanafunzi wake ni sehemu tu kwamba aliweza kutoa mapepo, lakini hawakuwa na namna ya ujasiri wa kuwaponya watu waliokuwa viwete. Lakini Yesu aliwaambia atakapoondoka, basi hao wanafunzi watavuviwa Roho Mtakatifu, lakini isingewezekana yeye mpaka aondoke ndivyo atakapokuwa amewaachia. Nasikia katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 7 anasema, lakini mimi naambia ilivyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Kwa maana hiyo kwamba Yesu ilimpasa aondoke, yani akiondoka lile agano lake linakuwa na nguvu, ndipo sasa wataponya wagonjwa, viwete watatembea, vipofu watapata kuona, watakuwa na ujasiri kama akina Petro, ambapo mwanzo walimweza kumkana Yesu kwa sababu nguvu ya uweza Roho Mtakatifu ilikuwa haijakaa ndani mwao. Walimkana Yesu na wengine wakamkimbia. Lakini pia alikuwa ashasema kwamba nimeona shetani anataka kuwapepeta kama ngano, lakini nimekuombea na nyinyi Petro, utakapoanguka uwaimarishe na wenzako. Hivyo Mungu akafanya hale yale kwamba baada ya kuongoka ama Bwana Yesu amekufa. Kwa hiyo hawa wanafunzi siku ya Pentekoste, siku ya 50, ndipo Roho wa Mungu akashuka kwao na akawa na ujasiri na nguvu ya kuhubiri. Nini maana yake? Alipokuwa yu hai, lile agano lake halikuwa na nguvu kulivyo alivyokufa ndivyo likawa na nguvu zaidi. Kwa hiyo vivyo hivyo tunapolithi mambo yoyote yale, tutambue katika agano. Ukienda tofauti, watasema mzimu wa yule unamsumbua, kumbe ni wewe umeacha maagano ambayo umeyarithi kwa yule aliyotangulia.
Katiba yetu na kanuni ya uchaguzi wa wana CCM katika vyombo vya dola inaeleza katika mazingira fulani fulani kamati kuu inaweza ikaelekeza. Kama tumepata mtu mmoja hapo, wala hamna haja ya kuitisha kura ya maoni. Yes, ipo kwenye kanuni.
Kutokana na utaratibu wetu wa chama chetu, unapofika wakati kama huu kumpata mmoja miongoni mwa wana CCM atakayegombea nafasi hii ya urais wa Jamhuri ya Muungano, Halmashauri Kuu ya Taifa inapaswa ipokee pendekezo la kamati kuu, tulizingatie na tulijadili na hatimaye tulikubali pendekezo hilo. Ulilazimika utupishe kwa mujibu wa taratibu, na mimi nataka nikupongeze kwa dhati sana kwa kuridhia utaratibu wa chama chetu. Wajumbe wenzio wa Halmashauri Kuu ya Taifa wamelipokea pendekezo la kamati kuu, tumejadili kwa kina sana na kutumia muda mrefu kidogo kutafakari, na baadaye tukakubaliana kwamba pendekezo la kamati kuu tumelikubali, kwamba uwe wewe peke yako kama ulivyojaza fomu, hapana mwingine wa pili.
Jina lako tulipeleke kwenye mkutano mkuu hapo kesho kwa ajili ya kazi moja kubwa ya kukuteua, kukupiga kura nyingi sana za ndio ili uwe mgombea wetu.
Sasa hii rai kwamba hakuna mwingine isipokuwa Samia Suluhu Hassan, hakuna mwingine isipokuwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kila chama kina utaratibu wake na wakati wake wa kuteua wagombea,
Nikasema hii vipi? Nikasema yule anatoa hoja bwana, kama vipi tumalize yote hapa hapa. Halafu pale meza kuu nikaona kama inaenda ikaenda ikaenda, akachukua mzee wetu Kikwete, Kikwete akatoa pendekezo, ikaenda ikaenda ikamalizika.
na uamuzi ni wa kikao hiki. Wenzetu wengine kama Namibia kule wanafanya uamuzi mwaka mzima kuteua wagombea. Sasa kama tunataka leo CCM oye! CCM oye! Naomba turudi, naomba turudi, naomba turudi tukakae. Kama tunataka tuamue leo kwamba Samia ndiyo mgombea wetu na Dr. Mwinyi ndiyo mgombea wetu, mamlaka hayo tunayo. CCM oye! Vijana, mimi naombeni hivi vijana, yanapozungumzwa mambo makubwa mnatulia kusikiliza, yakishakamilika ndiyo mnatoka na mabango hayo, sawa? Sasa kama tunaamua hivyo, ndio tumeamua. Sasa kilichokuwepo, kinachobaki ni ushauri wale wanaojua taratibu za sheria, taratibu za hiki, lakini watu wote watajua tu kwamba CCM kwenye uteuzi wa wagombea ishamaliza. Sasa utakapofika wakati huo wa pale bunge limevunjwa, tume ya uchaguzi inaita wagombea. Sasa ndio nataka tuwe na hakika na process ile tu, wanataka utaratibu upi ili wauchukue kama ndio utaratibu uliokuwa sahihi, ili tusije tukapata complication pale ya kisheria alafu tukawa tumepoteza. Lakini bado nachosema, lini chama kitaamua Mgombea wake ni nani? Ni chama, uamuzi wa chama. 2005 mkutano mkuu wa uteuzi ulifanyika mwezi Mei, ndipo nilipoteuliwa mie kuwa mgombea wa CCM. Of course ulikuwa umefuata mchakato, lakini kanuni zile tunatengeneza wenyewe, taratibu tunatengeneza wenyewe, ila sasa tuzitengeneze kwa ili, yani, tufanye uamuzi kwa misingi ambayo hatutaonekana tumekiuka sana zile taratibu, ila kama spirit ya hapa ya mkutano huu kwamba mgombea ni Samia Suluhu Hassan na mgombea ni Dr. Hussein Ali Mwinyi, waliobakia sasa ni Emmanuel na wenzake kukaa kuangalia taratibu zinazohusika, lakini mkutano mkuu umeshasema. Sasa sina hakika mwenyekiti, nimekusaidia au nimechanganya mkutano wako, lakini nadhani wanakutaka uendelee. Kama anakutaka uendelee, sasa nani mwingine atasema hapana? Hawa ndio wanaosema.
Nikasema ha, no, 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 hiyo sio sawa, sio sawa. Nikawatafuta watu nyumbani, kama nyinyi vipi, hiyo sio sawa. Mna CCM msingi wake sio katiba tu, ni desturi ndio ina define uimara, umadhubuti wa chama chetu na kushinda. Desturi na nyingine hazijaandikwa. Nikasema mnawezaje kuja mnanajisi kikao hiki cha mkutano mkuu? Kwa nini? Kwa nini mnanajisi mkutano mkuu? No, mkutano mkuu hauchakati, haukamilishi mchakato. Mkutano mkuu ni kitu nobo, kinaletewa kitu kilichokamilika, kinabariki. Nikasema mbona mna mislead viongozi wetu? Mchakato wa uchaguzi unafahamika, tunatangaza ratiba. Tukitangaza ratiba, tunataka watu waombe, waje kuomba fomu za kuteuliwa. Kuomba ni unyenyekevu, kwa sababu uongozi sio mali ya baba yako. Unakuja kuomba kwa unyenyekevu na tunakutizama. Amekuja kwa mbwembwe, amekuja kwa unyenyekevu, tunatia tiki, tunatia tiki. Unachukua fomu. Kama ni urais, ukishachukua fomu tunasema zunguka nchi nzima ukatuletee wana CCM ambao wanasema mimi namfahamu huyu anastahili kwa hiyo dhamana. Wadhamini bara na Zanzibar kwenye ratiba iko. Na hii lugha ya kusema mgombea ni mmoja ni makosa, sio kipindi hiki. Hata kipindi cha Magufuli kuna baadhi ya viongozi walikuwa wanasema mgombea ni mmoja, sio kweli. Na kwenye kauli rasmi ambayo mimi wakati ule niliitoa kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM, kwa sababu mimi nilikuwa nazungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM, tulisema tunafungua kwa watu wote, hakuna fomu moja, wote. Halafu wanachukua fomu wanakwenda, lazima fomu zichukuliwe, lazima fomu zirudishwe na za wadhamini. Unyenyekevu, msingi wa chama chetu. Fomu zinarudishwa, fomu zikirudishwa tunaanza vikao, tunakujadili, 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 tunakwenda secretariat, inakwenda kamati ya maadili, maadili taifa, kamati kuu. Kamati kuu ukifika unajadiliwa, unatolewa nje. Mwaka 2020 wajumbe wa kamati kuu waliokuwepo ni mashuhuda Dodoma pale Jakaya Kikwete Convention.
Naomba nimkabidhi mwenyekiti Mzee Sheni, na mimi naondoka, najiondoa hapa kwa wenyekiti. Asanteni sana.
Tulimtoa Magufuli ukumbini, Makamu wawili wakasimamia kikao, Mzee Mangula na Mzee Sheni. Nilimuona Magufuli anasimama, maana Magufuli sijui alikuwa kidogo yani hivi. Na hii ya kuwa hivi Magufuli aliinuka kwa upole akatoka nje. Desturi. Na baadaye tukaenda kwenye halmashauri kuu na tukaweza kwenye mkutano mkuu. Hakuna ule mchakato wa ni kama mchakato mtakatifu, hautakiwi kuwa na wa. Ukiingiza wa unatia doa wagombea wetu.
Yanapozungumzwa mambo makubwa kama haya ambayo yamefanywa na viongozi wetu wakubwa, Rais wa Zanzibar na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na waomba sana wajumbe wa mkutano mkuu, si vyema tujadili wakati mwenyekiti na makamu wake wakiwa pale. Sio utamaduni wa chama chetu, sio utamaduni wa chama chetu. Na kwa kuwa tunataka tuwape zawadi kubwa ambayo wao hawaijui, leo tunataka mwenyekiti aone uzito wa mkutano huu. Tunataka mwenyekiti aone uzito wa kikao hichi. Ndugu mwenyekiti, najenga hoja yangu hivi. Wajumbe naomba tuketi. Ndugu mwenyekiti, najenga hoja yangu hivi. Adui unayemudu usimwachie Mungu. Ndugu mwenyekiti, naomba wewe na makamo wako, naomba mtupishe kidogo mkutano mkuu huu ujadili mambo mazito, ujadili mambo mazito, alafu utoe maamuzi. Mkutano mkuu kama mnaniunga mkono, naomba wote msimame, wote msimame. CCM, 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 CC. Ndugu mwenyekiti, naomba kutoa hoja, naomba kutoa hoja. Asante sana. Na hoja imeungwa mkono ndugu mwenyekiti.
CCM oye! Waheshimiwa wajumbe, CCM oye! Haya, tumekusikia mjumbe, lakini mjadala huu ni wa wazi na hamna la siri. Kwa hiyo kama mnataka kutuchapa tuchapeni hapa hapa. Kama mnataka kusifia tusifuni hapa hapa, kwa sababu kwa kanuni zetu mwenyekiti lazima aendeshe mjadala huu mpaka tuufunge. Kwa hiyo
Ombi mwenyekiti.
sijakuruhusu bado, umemaliza kusema. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee na karatasi ya pili niliyo nayo.
Naona ajenda ya mwisho inayokuja ni mapendekezo ya uteuzi mgombea wa CCM kiti cha urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo naomba nimkabidhi mwenyekiti Mzee Sheni, na mimi naondoka, najiondoa hapa kwa wenyekiti. Asanteni sana.
CCM oye! CCM oye! Ndugu wajumbe, tumebaki na zoezi moja la kupeleka majina matatu kwenye mkutano mkuu, lakini kama nilivyosema kikatiba majina matatu hatukuwa nayo, tulibaki na jina moja. Kwa hiyo naomba ndugu mwenyekiti nipitie mchakato halafu tuwasilishe jina hilo moja kwa maamuzi yenu ili lipendekezwe kupelekwa mbele ya mkutano mkuu kwa ajili ya kupigiwa kura.